Leo tuna hospitali mpya kama hii, ukiingia ndani unafurahi kuiona. Baada ya siku chache tu, kama hatujaweka usafi wa maana, tutakuta kwamba jengo ni chafu na mgonjwa anaweza akapata maambukizi humo ndani, sio huko anakotoka. Anakuja kutibiwa kwa jengine, anaondoka na ugonjwa mwingine. Kwa hiyo tunataka usafi wa hali ya juu. Hapa sasa nataka niwaambie walioombewa kazi kwamba hatukatai watu kupata kazi wenyeji wa hapa, lakini kuwe kuna utaratibu maalum, utaratibu wa kutengeneza kampuni. Hizo kampuni za usafi zisimamiwe vizuri, halafu tuwape kipaumbele wale watakaoajiri vijana wa hapa. Lakini kwa kweli miezi 6 baadaye tukija, tunataka tuikute hospitali kama ilivyo, sio unafika hapa tena unakuta hospitali imeshachafuka. Kwa kweli swala la usafi lazima tulisimamie sana, na si usafi wa jengo tu, ni usafi hata wa mazingira ya nje. Tunataka barabara ziwe nzuri, bustani ziwe nzuri, zinatunzwa. Hapa nje hapa tunapopaona hapa, pasiposhughulikiwa hapa, baada ya siku chache utaona vibanda vya wafanya biashara kote hapa. Mheshimiwa mmoja amezungumza hapa, Mheshimiwa Mazrui amesema tuwajengee watu kituo cha mabasi, na mimi naongeza tuwajengee na wale wajasiriamali wadogo wadogo sehemu ya kufanya biashara zao. Na kazi hii tuifanye sote, sio mbunge na mwakilishi peke yake. Halmashauri ihusike katika jambo hili, mkoa na wilaya muhusike katika jambo hili. Tunataka hapa tuendelee kuwa na bustani, na mimi nitaelekeza baada ya Dr. Khalid kufanya haya aliyofanya mazuri, tunamshukuru kwa uharaka, lakini tunataka barabara hizi ziingie ndani ziwe za lami, maana hii ilokuwepo sasa hivi ikija mvua hapa matope matupu. Kwa hiyo tuweke lami na hii sehemu iwekwe bustani, ndani kupendeze na nje kupendeze. Kwa maana hiyo lazima ndugu zetu wafanya biashara wajengewe sehemu nzuri, wafanye biashara kwa utaratibu, si kila pahali.